Waziri wa Elimu George Magoha amesalia na siku 20 za kuhudumu katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Katika kipindi hiki amekuwa katika harakati za kukagua ujenzi wa madarasa ya kufaulisha CBC. Katika ziara yake katika shule ya upili ya wasichana ya Limuru, kaunti ya Kiambu, Magoha amewashtumu watu wanaotumia siasa kwa nia ya kuleta mageuzi ndani ya sekta ya elimu.
At the moment, some people think I'm campaigning for a job. Do I look to you like somebody who is campaigning for a job? In fact, in this country, what I found out is that the more you work diligently, the more you are demonized.
Haya yanajiri tu baada ya Wizara ya Elimu kumulikwa kutokana na namna wafanyikazi wake walivyotumia shilingi bilioni 85 katika mwaka wa fedha wa 2020 na 2021. Wakaguzi wa mahesabu wameibua maswali kuhusu usahihi wa data zao.
All those questions that were asked by the Auditor General, and of course the Auditor General is entitled to ask questions because that's his job. All those questions were satisfactorily answered. I am not going to hide anything, and I have always told you people in the past that we are working on NEMIS to ensure that no busybodies are able to go into it and do anything that can bring issues.
Magoha amesema kuwa hana tatizo lolote na mkaguzi wa mahesabu wa serikali, kwani fedha zote zimetumika kwa njia ipaswayo. Harriet Chimea, K24.